Dada yetu ana swali lizuri huko Uingereza, dada Shuga, dada Sukari, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako shemeji za siku? Sheikh wangu huko, Sheikh na shemeji, unanisamehe nikikuta shemeji. Na swali kwa nataka nikuulize, pako mtu alipanaga alikopeshaga pesa msikitini, wako nafanya ma project ya kutengeneza msikiti, akakopesha msikiti kaomba kukopeshwa pesa, akakopesha pesa, wakapatana watamrudishaga hizo pesa baada ya miaka 3. Alafu hakuwezaga hata kuandikiana kama mwakopesha. Tunasikia kidini ni vizuri kimkopesha mtu mwandikiane. Na kama mkuandikiana mtu akikudhulumu wewe peke ndo unapata dhambi na ule mtu anapata dhambi. Sasa hawakuandikiana, lakini matatizo si hayo. Sasa imefikia hiyo miaka 3, ule mtu anasikia kama hizo pesa nataka azipane sadaka, asizichukue aziwaibie, yani kuwe sadaka. Lakini nia ya kwanza ilikuwa ni kuwakopesha. Sasa miaka 3 naisha, nasikia tu kama aziwache ziwe sadaka, inajuzu wala inabidi mtu arudishiwe kwanza, kwa sababu ilikuwa deni, alafu ndo awape tena kama vile sadaka. Na kwamba nielimishe kwa hicho. Assalamu alaikum, na usalimie familia yangu ko uambie na wapendeni sana nyote.
Wa alayki salam wa rahmatullahi wa barakatuh, dada yetu mpendwa, dada Sukari. Kwa kweli swali lako lizuri sana la kifiqhi, na kwa leo linahitajika, na salamu kwenye familia zinafika inshallah. Nimekusikia kwenye swali lako, kuna nafasi umesema kwamba kuandikiana mnapodaiana, mnapokopeshana ni inapendeza, inapendeza, na hiyo ni haki. Ulisema haki, umenena haki. Lakini kuna nafasi nimekusikia unasema na kama mkuandikiana, yule anayekopesha na yule ambaye kakopeshwa anapata dhambi, na haya maneno mawili yana mgongano. Naam, sio swali umeniuliza hilo, lakini katika desturi yangu huwa kwenye mwelezo wa mtu anapouliza swali huwa sipendi niache pakiwa lolote ambalo nastahili kusotwa kidole, na hilo ni la muhimu sana. Kwanza kusema kwamba inapendeza ni haki. Mnapokopeshana mkiandikiana, inapendeza mwandikiane, inapendeza, maanake ni sunna, istihbab mwandikiane. Lakini kusema kama unapata dhambi hii inapingana na kupendeza. Lau ungesema ni wajibu kuandikiana, ni lazima kuandikiana, na kama mwandikiana unapata dhambi, hapo ndo maneno yalikuwa yanaoana. Lakini tuingie kwenye masala kifiqhi kwanza kabla ya swali lako. Je, mnapokopeshana ni wajibu kuandikiana? Haya ni masala daqiqatun, masala muhimu kweli, yasikizwe vizuri na yazagae ulimwenguni, maana watu leo wanazulumiana haki na wanapokonyana haki na wanawekeana bifu, wanagombana ni kwa sababu ya dosari pindi wanapokopeshana au pindi wanapokubaliana kitu au pindi wanapofunga ndoa. Ni hukumu gani tunapokubaliana jambo katika ajali musamma, ila ajali musamma, tunapokubaliana jambo kwenye wakati maalum, kwenye muda fulani tutalitimiza, ni hukumu gani ya sisi kuandikiana jambo hilo? Sikilizeni vizuri. Annasu fi hadha al-amr baina mufritin wa mufarritin, au baina ahli tafrit wa ahli al-ifrat. Watu katika hii pointi ya kuandikiana kwenye mkopo, kwenye deni, kwenye makubaliano yoyote, watu kwa leo wako sampuli mbili, ndo wengi wako sampuli mbili. Sampuli ya kwanza, kuna watu ambao mambo ya kuandikiana kana kwamba wameshaga ya sahau, hayapo tena kwenye dhihini yao, kwenye akili yao. Na watu wengine kwenye mambo ya kuandikiana wamekazia sana kana kwamba ni wajibu. Kundi mbili hizo zote. Yaani kundi la kwanza ni kundi ambalo kana kwamba kuandikiana wanapokopeshana ni haramu, hawaandikagi kabisa, hawaandikagi kabisa. Na watu wa aina ya pili ni watu ambao wanapokopeshana hawezi akakukopesha mpaka uandike, lazima kwake ni wajibu.
Wa khairul umuri awsatuha, na mambo mazuri ni wakati kwa kati. Wa kila tarafai qasdi al-umuri dhamimu, na nyanja zote mbili, ya kukaza sana na ya kurahisisha sana ni mbaya. Tuwe kati kwa kati. Hukumu ya kuandikiana mnapokopeshana deni ni istihbab, inapendeza. Inapendeza muandikiane mnapokopeshana, na pia hata mnapokubaliana jambo labda kwenye ndoa na yengineyo. Jamani, tusi zarauli jambo. Kama ndoa nyingi leo wanazulumiana zinavunjika ni kwa sababu ya kuna zile shuruti ambazo wanakubaliana kabla ya ndoa hawaziandiki. Ndio wanasikia ndoa zina ugomvi mwingi. Hata tunapokata kesi za ndoa nyingi kutokana na kutokuwa mwandiko tunasumbuka. Pia hata unakutana mmoja anapokonya haki ya mwenzake. Hivyo basi hata kwenye deni ndio usisemi. Jamani, wito wangu huyu, jitahidini mnapokopeshana na mnapokubaliana jambo, andikeni hilo. Si lazima kuandikiana. Naam, kwenye Qur'ani Allah tabaraka taala amelazimisha, akaleta kwenye sighatul amr, kwenye matamshi ya kuamrisha, akasema kwenye Suratul Baqara aya ya 282 akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu, enyi mlioamini, mtakapodaiana, mtakapokopeshana deni kwa muda fulani wa mbele, andikeni. Hivyo ndio jinsi Mungu alivyosema. Baadhi ya watu walipoona Allah anaamrisha andikeni, wakafona sana kwamba kuandika ni lazima, lakini sahih inda aljumhur, kama jinsi ulama wengi walivyoenda na dalili jinsi zinavyothibiti nyingi, ni kwamba kuandikiana ni jambo linapendeza zaidi. Yani mtu ambaye huwa mara nyingi sana anaandika makubaliano yake yote, iwe ni ya harusi, iwe ni ya kukopeshana, iwe anaandika, isipokuwa machache, huyo mtu ni mzuri, huyo mtu ndo kafata sunna. Na yule mtu mwenye haandikaki kabisa, huyo si mzuri, hakufata sunna. Na yule mtu ambaye lazima kila kitu aandike, aachaje hata kimoja, hata kio kidogo chaje haachi kuandika, huyo hajafata sunna. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kwa hiyo tuwe kati kwa kati. Na ndio maana Allah tabaraka taala akaashiria hilo kwenye aya ya mbele ya hii. Hii aya tuko nayo ni 282. Ukisema 83 utamsikia Allah tabaraka taala anaashiria kwamba kuandikiana si lazima, akasema fa in amina ba'dukum ba'da falyuaddi alladhi tumina amanatahu walyattaqillaha rabba, mkiaminiana mkaaminiana, ukaona umwe na mkopa na muamini, basi hamna wasiwasi, mpe, lakini mche Mungu katika kulipa. Ndio maana al-Imamu Ash-Sha'bi Amir bin Sharahil alifahamu katika hii aya, ndio kauli ya wengi katika ulama, akasema idha tamana ba'dukum ba'dan fala ba'sa alla taktubu wala tushhidu, mkiaminiana baina yenu kwa baina yenu si vibaya mkaacha kuandika wala mkaacha kushuhudisha. Kwa hiyo hawapati dhambi. Ile ikosoe ile ulisema kwamba kama hawakuandika wanapata dhambi yote, hiyo ikosoe, hawapati dhambi. Hatujui dalili ya kuwapatisha dhambi. Maana yake kishakuwa ni istihbab, ikiwa tu ni sunna inapendeza, hawapati dhambi. Mtu anaweza kusema hayo ni maneno tu ya huyo Shaabi. So kuna watu wenye hawana adabu na majina kama haya makubwa makubwa. Huyo ni maneno tu ya huyo Shaabi. Hatuwezi kuacha aya ya Mungu ya kuonyesha kama kuandika ni lazima tukafuata maneno ya huyo Shaabi. Hakuna dalili yoyote. Tunakuletea sasa dalili ambayo iko wazi ya kuonyesha kama kuandika si lazima. Katika Sahihi Bukhari kwenye sehemu nyingi takriban 7 ipo hadithi Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, na ni hadithi imekuja kwa njia ya kisa. Sikilize vizuri, pako faida ya masala ya kifikhi na pako masala ya kupata burudani ya kusikia kisa. Anna rajula min bani Israila sa'ala ba'dha bani Israila an yuslifahu 1000 dinar. Kuna mtu mmoja katika wana wa Israel alitafuta mtu amkopeshe dinari 1000. Yule ambaye alitaka kumkopesha akawa yuko na akili ni msomi, akamwambia itini bishuhadaa ushhidhum, sintokukopesha mpaka uniletee mashahidi niwashuhudishe. Unaona watu wa elimu ndio hivyo.
Mtu wa elimu hakuwaga anakubaliana na mtu tu hivi hivyo, anaacha waziwazi patupu, kimya kimya, lazima aandike. Yule mtu ambaye anataka kukopeshwa akasema kafa billahi shahida, akasema mimi shahidi wangu ni Mungu, mimi singoji kutafuta shahidi, shahidi wangu ni Mungu. Qala atini bikafil, akamwambia basi kama huna uwezo kuniletea shahidi, niletee basi kafil, yani ambaye atakuwekea atakukingia kibaba. Qala kafa billahi kafila, akasema mimi sihitaji mtu akunikingia kibaba, na mweka Allah tabaraka taala ndo atakayenikingia kibaba, maana yake ataniwekea kifua, nikikosekana yeye ndo atamkamata. Qala sadaqt. Yule jamaa ambaye anataka kukopesha akawa ni mcha Mungu, akamwambia maadamu ulimshuhudisha Allah, ulimweka Allah, basi mimi nakubali, si ngoji uniandikie, si ngoji uniwekee shahidi. Yule jamaa akawa alimkopesha hivyo pesa yake. Alipomkopesha mpaka kwenye wakati fulani wakawa walikubaliana. Ulipofika ule wakati, jamaa alikuwa kwenye kijiji kingine, akatafuta safina kipandwa ili avuke bahari aende kumpelekea amana yake yule mtu. Hiyo siku akawa amekosa, akawa alikosa kipandwa, hakuna safina. Ikawa jamaa amechukua mti akaupasua katikati, akaweka zile pesa, akaandika na barua. Akaandika barua. Ile barua anasema hizi ni pesa za fulani bin fulani kutoka fulani bin fulani. Akatupa kwenye bahari. Akasema haya maneno, Allahumma innaka qad alimta anni istaslaftu fulanan 1000 dinar. E Allah, unajua kama mimi nimechukua mkopo wa 1000 dinar kwa fulani. Fasalani kafilan faqultu kafa billahi kafila, akaniomba mtu atakayemsimamia atakayemkingia kibaba, nikasema Allah ndo atanikingia kibaba. Faradhiya bidhalika, akaniridhia. Wasalani shahidan faqultu kafa billahi shahida, akaniomba shahidi, basi mtu au kitabu au mwandiko, nikasema Allah ananitosha kuwa shahidi. Faradhiya bidhalika, akaridhia kutokana na imani yake kusikia Allah ametajwa. Ya subhanallah, kuna baadhi ya watu wanapotajwa Allah hawamuogopi. Unakutana mtu unamuomba mtu kitu kwa sababu ya Allah, nakuomba kwa sababu ya Allah, anaambia moyo huwezi amuogopaje hata Allah. Ana yani maana yake hata jina la Allah halimtishii usalama. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yule mtu ambaye ataapiwa kwa sababu ya Allah na hakusikia kiapo na hakumkubali yule mtu, basi huyo mtu ajue kwamba Allah si wa kwake. Yaani kuna mtu unamwapia unasema wallahi sikufanya hicho kitu, anasema viapo wenu tushavizoea. Hii kiapo cha Allah haukiogopi. Almuhimu, huyu jamaa alikuwa ni mcha Mungu sana, aliposikia jina la Allah hakuhitaji hata kuandika. Ndio jamaa anaweka zile pesa kwenye mti, anaambia Allah, hizi hela nimezichukua nikakuweka wewe shahidi. Nimejitahidi sana nimfikie yule mtu nimpe hela yake, nimekosa kipando. E Allah, hizi hela naziweka katika huyu mti, nazikushikisha wewe, nazitupa katika hii bahari zimfikishie. Akazitupa kwenye bahari. Yule jamaa kumbe ile siku ya kulipwa deni alikwenda kumngoja yule jamaa baharini ili amletee pesa yake, sababu anajua ni msafiri. Akasubiri akasubiri mpaka usiku, akasema no, jamaa amemweka Mungu shahidi, kisha hakuleta hela yangu. Wallahi namwachia Mungu ndio atamhukumu. Ule mtu akawa alikusanya kuni, ule mwenye alikopesha akakusanya kuni sana, arudi nyumbani. Alipofika nyumbani anataka kupika chakula, kupasua zile kuni, akaona barua, kuifungua hivi akutana imeandikwa kwamba ni kutoka fulani kuelekea kwa fulani, jina lake yeye na jina la yule ambaye alimkopesha. Akazikutana zile hela 1000 dinar, akazichukua. Unaona hichi kisa watu wanataka kama ni vile visa vya Abu Nuwas vya kutishia usalama vya Israiliyati vya uongo uongo, lakini hichi kisa ni sahihi na kiko na isnadi njema. Kwa hiyo watukufu wa Islam, hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhadisia kisa hichi, na huyu mtu hakukubali kuandikiana. Ni dalili kwamba Mtume anasapoti kwamba inajuzu mkopeshana bila kuandikiana na mweke Mungu ni shahidi. Lakini kama mtu umwamini, andika, atajua kukudhulumu huyo mtu. Hivyo unajua kama kuna watu na mnaandikiana na kudhulumu, unajua kama hao watu wapo na mnaandikiana na anakudhulumu. Mpaka Imam Ibn Kathir rahimahullah anazungumza kwenye kitabu chake cha tafsiri Ibn Kathir katika hii aya anasema mtu wa kwanza alianza kugarariza, kukaidika, kupinga mwandiko ambayo aliandikiana ni Adam baba yetu. Sasa ikiwa Adam imemtokea hiyo, mimi na wewe. Kisikilize hicho kisa kwa kutoka Ibn Abbas. Eti Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, inna awwala man jahada Adamu alayhi salam, mtu wa kwanza alianza kupinga mwandiko Adam. Ya subhanallah, hichi kisa kinakufungua kwamba ikiwa mwandiko unapingwa Mtu mmeandikiana naye afya baadaye na anapinga. Vipi yule ambaye amkuandikiana? Watu fanyeni hangi, kweni makini sana. We mwanaume unapotaka kwenda kumuoa mwanamke, mambo ambayo unaona yataleta matatizo kwenye ndoa yenu, katika shuruti mlizokubaliana andikianeni. We mwanamke unaenda kuolewa na mwanaume, mambo ambayo unaona kama yataleta matatizo katika ndoa yenu andikianeni. Ya mimi nakuoa wewe kwa sharti nikutane huko mzima, wa ila utarudisha mahari yangu. Maandikiana. Mimi nakuoa wewe kwa sharti tutaishi pamoja, au utanitupilia. Ukinitupilia mimi navunja ndoa yangu, na sitakurudisha. Andikianeni, msiyabakizi kwenye mdomo. Na wewe mwandiko unaweza kapingwa, lakini mwandiko ukipingwa upo, si utamshinda sheria. Lakini kama haupo, anaweza kaa hapo, ukimpa msafa na hapo, wallahi hatukukubaliana. Inna awwala man jahada Adamu alayhi salam, ambaye alianza kupiga mwandiko ni Adam. Anna Allaha lamma khalaqa Adam, Allah alipomuumba Adam, masaha dhahrahu fa akhraja minhu ma huwa dhari'u ila yaumi alqiyama. Allah alipomuumba Adam alipakusa mgongo Adam, akawatoa watoto wake wote katika mdomo wa Adam, katika mgongo wa Adam mpaka siku ya Kiyama, watoto wote, na sisi tulikuwepo, mimi na wewe ambao unasikia tumekuwepo. Faja'ala ya'ridu dhurriyatahu alayhi, Allah akawa anamletea mtoto wake mmoja mmoja. Unamuona mtoto wako, unamuona. Akampitisha Mtume Muhammad, akampitisha Mtume Suleiman, akampitisha Mtume Yusuf, akanipitisha na mimi, akampitisha na huko ananisikia. Faraa fihim rajulan yazar, mpaka akampitisha mtu mmoja amependeza sana, amewakawaka. Faqala ay rabbi man hadha? Adam akamshangaa, akasema huyu mtoto wangu ni nani? Anaitwa nani? Huenda ni wewe, jisikie vizuri. Qala huwa ibnuka Daud, akamwambia huyu ni mtoto wako Daudi. Qal ay rabbi kam umruhu? Adam akafurahi akasema umri wake ni ngapi? Atakuwa na umri, utampa umri wa kiasi gani? Qala 60 ama. Allah akamwambia huyu mtoto wangu nimemjalia, huyu mtoto wako e Adam nimemjalia ni miaka 60. Qala rabbi zidi fi umri, e Allah, huyu mtoto wangu nimempenda, lakini umri ulimpa ni mdogo, basi chukua katika umri wangu umuongeze. Qala la illa an azidahu min umrik. Allah akamwambia Adam, hapana, isipokuwa labda ningechukua katika umri wako nikamuongeza. Wakana umru Adam alfa sanatin, na Adam umri wake wote alikuwa alipewa miaka 1000. Akakubali. Fazadahu 40 ama, Allah akachukua katika miaka ya Adam 40 akamwongeza Daudi, akawa na miaka ngapi? 100 yote. Na Adam akabakiza miaka mingapi? Adam akabaki na miaka 960. Fakataba alayhi bidhalika kitaban, Allah akaandika kitabu, kwa sababu anajua wanadamu kama kisha alivyotusifia kwenye Qur'an, kwenye sehemu nyingine akasema innal insana lirabbihi lakanud, mwanadamu kwa Mola wake ni jahud, ni mpingaji. Allah akaandika kitabu, akaandika yani manake akaandika mwandiko, wa ashhada alayhi almalaikata, akawashuhudisha malaika. Falamma ihtudir Adam wa atathu almalaikatu, Adam alipofikiwa na kifo malaika wakamfuata, wakamwambia Adam, umefikiwa na kifo, unakuja kuchukua roho. Qala innahu qad baqiya min umri 40 ama, mnasahau mnawewe mtoa roho, niko na miaka 960 na bakiliwa na miaka yangu 40. Faqila lahu innaka qad wahabtaha libnika Daud, akaambia wewe ulimpaga miaka yako hiyo 40 Daudi mtoto wako. Qala ma fa'alt, Adam akapinga akasema ah, hapana, sikufanyaga hivyo. Fa abraza Allahu alayhi alkitab wa ashhada alayhi almalaikata, Allah akamtolea kitabu na akawashuhudisha malaika, lakini Adam akaendelea na pinga. Katika riwaya nyingine, fa atamaha Allahu li Dauda mi'ata, Allah kutokana utajiri wake akampa ile miaka 40 Daudi, wa atammaha li Adam alfa sanatin, na akamtimizia akaimrudishia 40 ile Adam akaishi mpaka miaka 1000. Kisha kisa pamoja na utamu wake wote, lakini sio kweli, ni kisa cha uongo. Nimekileta tu kwa sababu mtu kwanza aanze kufurahi, cha mwisho ufanasirika. Na nimekileta kwa sababu ya kuwatahadharisha watu wenye kupenda visa wajue kama si sahihi hichi kisa kinamvulia mtume wa Allah adabu ambaye ni Adam. Ndio maana Ibn Kathir akamalizia akasema hadithun gharibun jidda, hadithi ya maajabu sana. Wa Ali ibn Zaid bin Judan fi ahadithihi nakara, na yupo jamaa mmoja anaitwa Ali ibn Zaid bin Judan, na yeye hadithi zake zinashukiliwa. Kwa kifupi, watukufu wa Kiislamu, ni kwamba Kuandikiana ni jambo la pendeza sana, wala sio jambo la wajib, na mtu mwenye haandikiani hapati dhambi, lakini ukizulumiwa usilaumu isipokuwa nafsi yako. Bali ipo hadithi sahih inaonyesha kwamba mtu ambaye kakopesha deni lake mtu kampa amana yake, kisha hakuweka mashahidi wala hakuandikiana, akiomba dua haikubaliki. Yani maana ile deni la muhimu ambalo ni pesa yako njema, ukikosa utapoteza baadhi ya mambo. Kama kuandikiana hiyo deni, basi ujue kama dua yako ikubaliki. Watu wasikie vizuri na hii hadithi za gazeni. Kwa hiyo huyo ndugu yako, hiyo pesa yake aliyofanya hivyo, ajue tu kama akubaliwi dua yake. Kwa hiyo tutampa natija mwisho atafanya aje ili akubaliwe dua yake. Sikilizeni hadithi vizuri. An Abi Musa an Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Abi Musa kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun yad'una Allah fala yastajibu lahum, watu aina tatu watamuomba Allah dua, watu aina tatu wanamuomba Allah dua, haitiki dua yao. Rajulun kana lahu daynun falam yushhid, mtu ambaye yuko na deni ya kuweka shahidi. Shahidi maana yake anaweza kuwa ni mtu ameshuhudia, ameshahidia, ameona au ameandika kwa kalamu yake, shahidi wa kalamu wa karatasi. Min babi itmami faida, katika kutimiza faida, huenda mtu anataka asikie wote watatu. Na mtu wa pili, wa rajulun a'ta safihan malahu wa qad qala Allahu azza wa jalla wala tu'tu sufahaa amwalakum, mtu kampa mpumbafu, kachukua mapesa yake yote kampa mpumbafu, na Allah ashasema msiwapi wapumbafu hela yenu. Sasa wanaume wengi anampenda mwanamke mapenzi ya upofu, anachukua mali yake yote anampa mwanamke, anapokufa mali inashindwa kutoka yule mwanamke, anaiba au mwanamke anamdhulumu. Ya subhanallah, huu ni upumbafu wa hali ya juu, na wewe dua yako haikubaliwi. Na mtu wa tatu, wa rajulun kanat indahu imra'atun sayyi'ah, sayyi'ah, wa rajulun kanat indahu imra'atun sayyi'ah. Sikiliza, na mtu ambaye iko na mwanamke ana tabia mbaya, sayyi'atul khuluq, falam yutalliqha, mtu ambaye iko na mwanamke mwa tabia mbaya akumpa talaka, huyo mtu ajue akiomba dua yake ikubaliwe kwa Allah. Sikilizeni vizuri hizi habari. Ukiwa na mwanamke ambaye ana tabia mbovu chafu, watu wote wanashuhudia kwa hilo, umpi talaka, basi wewe ujue dua yako ikubaliwe unapoiomba kwa Allah tabaraka taala. Na ndio maana al-Imamu Qatada naye akazungumza kutoka Suleimani al-Mar'ashi, kana rajulan sahiba Ka'b qal ذات يوم لأصحابه هل تعلمون مظلوما دعا ربه فلم يستجب له, mnamjua ni mtu gani aliyezulumiwa akamwomba Allah dua, Allah hakukubali dua yake? Ya subhanallah. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia baina yake na baina ya Allah, isipokuwa tu mtu mmoja ambaye amezulumiwa akiomba dua ikubaliwi. Faqalu wa kaifa yakunu dhalik, ni mtu gani huyo? Qala rajulun ba'a bay'an ila ajalin falam yushhid wa lam yaktub, mtu ambaye kafanya biashara kwa deni, yani mtu ambaye umemuuzia mtu yani maana yake ulitoa biashara yako kwa mtu atakulipa kwenye wakati fulani, hamkuandikiana wala ukuweka shahidi. Wafanya biashara wengi wanaomba kwa sababu hili jambo, wanakasirika kwa sababu hili jambo. Unakopesha watu hawaandiki, hamuandikiani wala weke shahidi, wanakudhulumu, biashara yako imehomba. Basi ujue wewe hata kumwomba Mungu dua hakukubali dua yako. Wafanya biashara wasikie hizi habari vizuri. Rajulun ba'a bay'an ila ajalin falam yushhid wa lam yaktub, mtu ameuzisha biashara yake hakuandika wala kuweka mashahidi. Falamma halla maluhu jahadahu sahibuhu, wakati wa kulipwa ulipofika mwenye alichukua ile biashara kakataa kulipa, asema mimi sikuchukua kitu kwako. Fadaa rabbahu falam yastajib lah, ukimwomba Allah dua amwangamize aliyekudhulumu, hata kukubaliwa dua yako, li'annahu qad asa rabbahu, kwa sababu umemwasi Mola wako. Kwa hiyo tunapata faida kwamba mtu ukitaka ukubaliwe dua yako na mtu ukitaka usizulumiwi na usifilisiki, unapokopeshana andika, unapotoa biashara yako kwa mkopo andika, unapokubaliana na mtu jambo la muhimu sana ambalo akikudhulumu utaumia andika. Naam, jambo la kawaida ni dogo, acha. Tumalizie swali lako tuseme yeye sasa anataka kuwasamehe hao watu, atafanya aje?
Ni je, mpaka wamrudishie ile pesa ndio wasamee, au anaweza kawasamee tu hivyo hivyo? Ni yetu kuwajulisha, sio mpaka wamrudishie hela. Afanye mawasiliano nao, kama yuko mbali nao na kama yuko karibu nao, awafuate, waambie jamani, ile deni ambayo kwa ni wakopesheni msikitini hivi nimekusameheeni, inatosha. Sio mpaka wamrudishie ile pesa, inatosha hata kwa ulimi inatosha. Wallahu a'lam. Dada yetu ana swali lizuri huko Uingereza, dada Shuga, dada Sukari, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako shemeji za siku? Sheikh wangu huko, Sheikh na shemeji,